Tumekutana. Huu mguu ulikuwa unakuja kwako.
Kufanya nini?
Shemeji. Na maana hujui kitu kinachoendelea hapa kijijini kuhusu mmeo. Kwa hiyo hujui kama mmeo kuna kile kidada kile kifupi kile cheupe. Hujui kama anatembea nacho. Alafu shemu, hujui hii dunia hii. Sawa? Kuna magonjwa. Sawa? Sasa mmeo anapokuwa anatembea, yani
Hebu Shem, subiri kwanza. Hivi Shemu, unachokiongea upo serious au unanitania?
Yani shemu. Kwa hiyo shemu, mimi nije kutania wewe? Mara ngapi shemu mimi nakutania? Mimi ninachokuambia kitu kiko serious.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mwanaume tabia zake bado hajaacha tu? Yaani licha ya kunioa bado anaendelea kufanya upumbavu wake kunidhalilisha hapa kijijini. Aise, hapana. Huyu mwanaume kashanichosha mimi, nimechoka.
Unasikia shemu? Mimi bahati nzuri taarifa zimeshafika, sawa? Uamuzi utakuwa ni kwako. Kama vipi? Yaani shemu, yule mwanaume nataka umkataze, sawa? Isitoshe yule ni kama vile mama yake yule.
Shem, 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 inatosha. Haki ya Mungu, huyu mwanaume leo. Huyu mwanaume subiria. Shem, acha niende nyumbani. Najua sasa hivi yuko nyumbani, ngoja niende. Baadaye mimi naondoka.
Basi sawa. Na mimi ngoja niende.
Za kutoka hapo.
Salama bosi.
Eh, nikusaidie nini?
Bosi, mimi nilikuwa nimekuja kutafuta kazi.
Oh, unatafuta kazi eh?
Ndiyo.
Eh, unatoka wapi?
Natokea mkoani.
Ah, karibu sana, karibu sana.
Asante.
Ah, kazi zilizokuwa hapa ni kufanya usafi ndani, kusafisha, kufagia fagia uwanja hapo nje kidogo, ndo kazi zilizokuwa hapa.
Ndiyo.
Kazi zilizokuwa hapa
Ndiyo bosi.
ni kufanya usafi, kuweka mazingira sawa, kupanga panga vyombo hapo.
Ndiyo.
Eh, hamna kazi nyingine, ila pia nilikuwa nahitaji mtu wa kukaa hapa moja kwa moja, kwa sababu mimi ni mtu wa kutoka leo kesho, kwa mara nyingi nakuwa sipo.
Sawa bosi, kwa hiyo usio na wasiwasi umepata.
Sawa, kesho unaweza kuanza kazi.
Sawa bosi, nashukuru.
Eh, samahani, sijakuuliza jina lako unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Flora Samueli.
Flora.
Ndiyo.
Okay, kesho unaweza ukaja kuanza kazi.
Sawa.
Jisikie kama upo nyumbani.
Sawa. Sawa bosi, mimi naondoka basi, nitajitahidi kesho asubuhi nitajitahidi kuwahi.
Ah, poa, jitahidi kesho uanze kazi.
Aya, asante. Aya, baki salama.
Haya, poa.
Aisha, Aisha mdogo wangu, usijihangaishe hata kusimama. Mdogo wangu, mdogo wangu Aisha, shida nini sasa hivi?
Maisha.
Kila siku mawazo, kila siku yani kulialia kwako tu, na kama hata ni mdogo, si tumeshaongea kila kitu kiko sawa. Mdogo wangu Aisha, unanikosha moyo. Ukilia na mimi mdogo wangu nalia. Furaha yangu nahitaji kwako mdogo wangu. Kila siku mdogo wangu, punguza japo kwa kidogo tu, dakika moja usilie.
Hivi kaka, haya maisha ambayo tunaishi hivi, tunaishi kama watoto yatima. Wewe unavyosema hivi eti sijui eti mama mdogo ameshatusamee, hajatusamee. Sasa kama jana nimemwomba chakula kanipa kweli ukoko kweli, tena ukoko kweli wenye maji. Yaani mpaka mimi nimeshamkumbuka mamangu, yaani natamani hata nimfuate.
Mdogo wangu usiseme hivyo. Na sisi sio sisi, ni Mungu tu, ni maamuzi ya Mungu. Wangekuwepo wazazi wetu, tungekula, tungeoga, tungelala mahali pazuri, lakini kwa sasa hivi Ni kupambana. Basi mdogo wangu, usilie tena.
Sawa kaka, mimi sitalia tena.
Twende ndani mdogo wangu. Basi mdogo wangu, twende ndani.
Sawa kaka, ila mama mdogo kweli atatupiga.
Tabasamu baby. Ukuteye nukusabira ngaragura. Je suis vraiment fou de toi. Amaso yanjye ni wowe areba. Urukundo wampaye rumara kwifuza.
Mimi nimeshachoka bana. Mimi haya maisha kila siku kila siku.
Nisikilize basi, nisikilize.
Yaani mume wangu mimi, yaani nimechoka kabisa.
Wewe sikiliza basi. Mimi nisikilize basi mke wangu.
Mimi nimekwambia nimeshachoka bana. Mimi nimeshachoka kila siku.
Sasa unachoka nini mke wangu? Unachoka nini?
Mume wako mume nichosha hapa kijijini, kila ninapopita nadhalilishwa.
Ah,
Unataka mimi nifanye nini sasa kwa mfano? Wewe unataka mimi nifanyeje? Mimi nishachoka bana, nataka kwenda kwetu. Nataka talaka yangu mimi niende kwetu.
Lakini mke wangu, hivi kwa nini unachoka? Na kwa nini mapema? Eh? Yaani wewe umekaa umefikiria unawaza mambo ya kijinga kijinga. Ina maana mimi leo ni wakukuchiti, si ndio mke wangu? Eh? Hebu nisikilize basi, nisikilize.
Kwa hiyo nilivyoambiwa ni uongo, si ndio?
Ah, ni uongo. Nimekamatwa wapi? Nimekamatwa wapi? Alafu unachoka ndoa mwaka mmoja, unachoka kwenye ndoa mwaka mmoja, unasikiliza maneno ya watu.
Nimekwambia hivi, nataka talaka yangu niende kwetu. Umeshanichosha wewe mwanaume. Kipindi unanioa, umalaya ulikuwa ni ule ule, nikasema basi angalau ukinioa utakuja kubadilika, lakini bado unaendelea tabia zako. Nimeshachoka.
Okay, sawa, nisikilize basi, nisikilize. Calm down. Eh? Sasa unajua nini? Unajua mke wangu, mimi naamini majirani ni wema, alafu majirani ni wabaya. Unajua kwa nini? Alafu vile vile hawa marafiki ni wabaya pia ni wema. Mimi wacha nikwambie kitu kimoja. Huyo aliyekwambia ni nani? Na amenikamata wapi? Na ameniona na nani? Na kwenye hiki kijiji mimi naheshimika vizuri mno. Naheshimika. Angalia babangu mzee Kipala, analima miwa yake pale chini. Mimi naheshimika. Manake mimi kukuchukua na kukuweka ndani, unakumbuka tabia yako za mwanzo? Tabia zako za mwanzo zilikuwaje? Mke wangu, sikiliza. Mke wangu, mimi nisikilize basi nikwambie kitu kimoja. Unajua hawa marafiki ni wabaya. Alafu kwani unachoka? Ni ndoa mwaka mmoja unachoka mke wangu. Angalia, hivi mfano tungekuwa na watoto.
Imetosha. Nimesema hivi, imetosha. Nimechoka kwa staili hii. Ah, wewe hata kama angelikuwa ni mwanamke mwingine, haya yote asingeyavumilia. Unajua nasema mangapi kwa mtaani? Unajua nasikia maneno mangapi mtaani kwa ajili yako wewe? Nadhalilishwa mimi, naaibika, kisa yule mwanamke mfupi yule. Alafu isitoshe mume wangu.
Lakini mke wangu, hebu nisikilize basi. Mimi siwezi kufanya upumbavu kama huo. Alafu mimi najiheshimu. Hivi alokuambia ni nani? Mbona anaweka ndoa yetu kwenye matata? Hivi mbona ndoa inataka kuwa na matata mengi sana? Nisikilize basi guys, mke wangu. Unajua mimi nakupenda sana eh? Alafu hakuna mwanamke yote yule ambaye anaweza kashika nafasi yako mke wangu. Mimi nakupenda. Yaani kwa jinsi ulivyo na rangi yako ya chocolate mimi nakupenda hivyo hivyo tu mke wangu. Kwa nini niende kwa wapumbavu wengine tena wafupi wafupi tena kukuzidi? Alafu wacha nikwambie kitu kimoja, hata dini zimeelekeza. Unapotaka mwanamke mwingine baada ya mwingine, basi hakikisha unachukua ambaye anamzidi uzuri mwanamke uliye naye. Kwa hiyo mke wangu, mimi nadhani sawa, hamna shida, si ndio? Mimi nakupenda sana mke wangu.
Sawa sawa, nimekuelewa, nimekuelewa, nimo ndani.
Basi sawa. Yaani ndoa bado mwaka mmoja tu, mwaka mmoja tayari majanga yashaingia. Unajua sometimes mama rafiki kidogo na kwa mtihani. Masingii ndani, ndani ni moto. Nenda wapi jamani mimi? Yaani mke wangu na alivyo panic yake ya Mungu wallahi leo sili hata kisamvu. Yaani na kisamvu, wewe mke wangu.
Niache!
Ah, hicho kisamvu sawa unibakizie.
Hakipo.
Ah bwana jamani. Kisamvu.
Toka hapa bana, ushanichosha mimi.
Ah bwana.